Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.
Sasa hapa mnatoaje dawa? Leo hamjatoa hata mgonjwa mmoja. Mnaingiza wapi? Na ya leo. Leo tarehe ngapi? 13. Ndio wapi? Mwezi wa pili. Imeanzia hapa. Kwa leo hamjatoa kabisa dawa.
Tumetoa ni hizi hapa,
Huku
bado hazijaingizwa.
kwani mnaingiza saa ngapi? Si mnapotoa na kuingiza. Mnapotoa si mnaenda simultaneous.
Ndio,
Dawa umechukua mara mwisho lini? Kule main store kuja huku.
ni juzi,
Juzi tarehe 11.
ila vitabu viko vingi, vingine vinakaa store.
Yaani nyinyi mlichotolea ni kipindi hichi cha Disemba hichi.
Hii imeisha, ni kitabu hiki kimeisha, ila kile ambacho tunatolea bado kipo store.
Kiko store.
Tumechukua juzi, ndio dawa
Ah, utanionyesha hicho mlichochukua juzi. Unacho hapo sasa hivi? Store.
store
Umefunga. Sasa mtakuwa mwanayo na nyie kama kopi yenu. Mnatunza nyie au mnaacha store kule ambako mnachukua dawa?
huwa tunakaa navyo.
Sasa hizi kipo store. Okay. 300,000 uliyosema kwa siku ni ya cash.
Yani jumla gharama zote, dawa nini, wakishachukua iya
Jumla pamoja na bima. 300,000 kwa siku. Unaona inakuja kupiga hesabu kama consultation 3,000 unapata wagonjwa wastani 200. Haiji. Tukiingia ndani hapo najua tunaona mambo mengi sana. Of course kituo cha afya mazingira yake hayaridhishi. Bahati nzuri nakifahamu siku nyingi, kimechakaa sana. Na hakuna hata mkono wa rangi. Mimi hapa nimekanyaga mara mwisho nafikiri kwa 2009 hivi. Kipo vile na kimechakaa zaidi. Lakini pale reception kwa siku mmesema mnaingiza wagonjwa 300, lakini wale wanaolipia 200. Kujiandikisha tu na kumuona daktari shilingi 3,000. Kwa mara 200 ni 600,000. In average tukichukulia hivyo. Unajua kuna bima, kuna nini, kuna variation. Tuseme hata 500,000. Lakini nyinyi kwa siku mmesema hapa mnaingiza 300,000. Kwa hata kujiandikisha kwenyewe tu bado hatujaenda maabara, hatujaenda dawa, inazidi ile ambayo nyinyi mnapokea kwa siku kwa kujumuisha huduma zote. Manake ni nini? Manake I'm very sure management ya fedha hapa sio nzuri. Makusanyo yenu nyinyi hampo smart, hamna ufanisi mzuri wa kukusanya fedha za uchangiaji wa huduma za afya. Ndio maana mnahudumia wengi, halafu mnapata fedha kidogo sana. Na leakage tunazifahamu ziko nyingi, leakage mifukoni, baadhi ya watumishi wachache wasio waaminifu. Lakini pia mtashindwa kununua dawa. Mna dawa kiasi gani sasa hizi? Asilimia ngapi
tuna asilimia kama 90 kwa sababu zile tracer medicine zote zipo.
zipo?
Ndio.
Na akaunti mna shilingi ngapi kwenye akaunti yenu?
Kwenye akaunti tuna kama milioni 20.
Milioni 20. Kwa nyinyi mnaweza kuwa na zaidi ya milioni 100 kwenye akaunti yenu.
Yeah.
Kwa hiyo management yenu hapa, mganga mfawidhi na DMO hapa hapo dispensing register hawana dispensing register ambao wameingiza. Nimeomba issue voucher wanazopokea dawa kutoka main store kuja hapo, wanasema iko wapi, mniletea ya Disemba. Lakini nitaka ya mwezi wa Januari at least, hata ya mwezi huu wa pili haipo. Maana yake ukifuatilia hapa dawa kule zinachukuliwa kienyeji, zinaletwa kwa kienyeji, zinatoka hapa kienyeji. Na mwisho wa siku vituo vyetu vitakuwa kila siku wananchi unasema asilimia 90, lakini I'm sure nikihoji wagonjwa hapa atakwambia kuna dawa amekosa. Yaani hiyo ndio experience. Atakwambia tumekosa dawa, tumekosa dawa. Na sisi serikali imeshasema hatutaki malalamiko ya wagonjwa kukosa dawa vituoni. Na root cause kubwa ni mismanagement ya mapato ya vituo. Bima, ufanisi wa ujazaji wa bima na submission na fedha za papo kwa papo. Kwa unaweza ukaona kama nyinyi mna CHF, nyinyi mna wagonjwa 200 kwa siku. Mnakusanya 300,000 na kituo ambacho kipo mjini kabisa hamtaweza kukarabati kituo.
Lakini tunachotaka ni kwamba tusitegemee tu kila kazi serikali ilete fedha. Yaani ilete bilioni 1, milioni 8, milioni 800 kujenga hospitali ya halmashauri. Ijenge vituo vya afya vipya, ilipe watumishi, utupe dawa kupitia MSD, hata kukarabati kupiga rangi tu haya mapaa. Ceiling board zimechoka, everything is just katika hali mbaya. Kwa ni mambo ambayo kimsingi hayakubaliki kabisa. Kituo cha afya Kiwanja Mpaka ni kituo ambacho kipo mjini kabisa. Na lengo la serikali na ofisi ya Rais TAMISEMI ni kuhakikisha kwamba kila kituo kina mtazamo ambao kwanza hata mgonjwa akifika anaridhishwa kwamba nimefika kwenye kituo cha huduma za afya, sio kwenye magofu. Sawa jamani? Sasa mganga mfawidhi DMO, mna mpango gani na hiki kituo mpaka kianguke? Mna mpango gani na hiki kituo? Hakivutii kabisa, imeshachakaa mno. Mpango wenu ukoje?
Mpango wetu ni kuendelea kufanya ukarabati mdogo mdogo wa majengo haya kwa maana ya kupaka rangi, lakini tumeshafanya kidogo marekebisho ya paa, ilikuwa linavuja, tumeweka bati zingine. Lakini kingine changamoto ni ufinyu pia wa eneo. Kulingana na huduma zote leo hapa, tulipaswa pia tuongeze majengo, lakini pia eneo lina bana. Lakini mpango wetu hasa ni kuendelea pia kufanya ukarabati mdogo mdogo ikiwemo kupiga rangi.
Na hamtaweza kufanya ukarabati mdogo mdogo na kupiga rangi kwa mapato yanayovuja. Tutamtegemea mkurugenzi. Mkurugenzi ana priorities nyingi pamoja na hii, lakini ana priorities nyingi. Kwa hiyo lazima kwanza, of course eneo ni finyu, lakini tuanze kufikiria kuweka msingi wa jengo linaloweza kupanda kwenda juu. That's the only way forward, kwa sababu tayari jamii na population itaendelea kuongezeka, mahitaji ya huduma za afya yataendelea kuongezeka, lakini ardhi iko pale pale. Kwa hiyo maeneo finyu kama haya, nendeni pale Kinondoni Kigogo muone, ile eneo ni zaidi ya mara mbili ya eneo la Kigogo, lakini kuna ghorofa kama 5 kule juu na wananchi wanatibiwa. Kwa hiyo lazima tu rebrand mindset zetu, tubadili namna ambavyo tunatafakari, tuone eneo gani lipo, tuanze kwa awamu. Mwaka mmoja mna milioni 50, 80, mnajenga msingi. Baadaye mnapandisha ground floor, mnakwenda first floor kwa awamu, hata miaka 5, 10, lakini mnakwenda mna transform kituo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, lazima tusimamie mapato hapa. Hapa mnaweza kukusanya zaidi ya 800,000 hadi milioni per day. Muwezo huo mnao DMO. Sasa sisi tunawapa maelekezo, tutakuja hapa tuone mapinduzi kwenye ukusanyaji wa mapato. Na hayo mapato ndio atatuwezesha kwenda kuboresha hiki kituo. Tupige rangi, mapaa yetu yakae vizuri, ceiling boards zikae vizuri, madirisha mengine chakavu. Lazima hiki kituo kifanane na jiji la Mbeya, lakini pia kifanane na serikali hii ya awamu ya 5 ambayo inataka viwango kwenye majengo na kwenye huduma za afya. Sawa jamani? Kwa hiyo hili lazima lifanyie kazi. Tunawapa siku zenu kama tunawapa miezi 3. Sawa? By May tuone mmeshaanza ukarabati hapa. Mei 30 mmeshaanza ukarabati hapa, mmeshaboresha mapato na mkurugenzi najua huko around msimamie hii tuanze. Hatuwezi kuwa na kituo cha afya kipo hivi na sisi tupo hapa na mapato yanapotea. Sawa jamani? Kwa hiyo kwa kweli sijafurahishwa na hali ya hiki kituo, mmekineglect sana. As if hakifanyi kazi ya kuhudumia wananchi for years. Kwa hiyo lazima tuwe na mindset. Unapokuwa manager sehemu lazima uwe na uwezo wa kujiongeza na kuona hivi hapa nilipo pako sahihi. Lazima uwe mbunifu. Sio lazima kiongozi aje akwambie karabati, paka rangi. Hapana, maana ya leader ni wewe mwenyewe uwe na uwezo wa kuona hapa kuna changamoto. Hawezi akaja mheshimiwa DC kila siku, mheshimiwa RC akuelekeze. Hapana, wewe uko hapa kwa sababu una uwezo wa kuangalia pamoja na huduma na miundombinu ya vituo kwa ujumla wake. Kwa hiyo hili nafikiri tumekubaliana vizuri. Katika kituo hiki cha afya tumeongea kwa ufupi. Serikali imedhamiria sana, na ninaomba nitumie nafasi hii kuwakumbusha watendaji katika ngazi za mamlaka serikali za mitaa. Tunajua vituo vyetu vya huduma hivi ni kimbilio la wananchi, na wananchi wetu wana matarajio makubwa sana kwa serikali yao. Wanahitaji kuona wanapata huduma bora za afya, ikiwemo upatikanaji wa dawa zote muhimu kwa ngazi ya kituo. Kumekuwa na changamoto ya baadhi ya vituo kutokuwa na dawa za kutosha kutokana na kutokuwa na management nzuri za ukusanyaji wa mapato ambayo yanatokana na uchangiaji wa huduma za afya, ili tununue dawa, vitendanishi na vifaa tiba ili wananchi wetu wapate matibabu. Naomba kutoa rai kwamba serikali awamu hii haitavumilia kuona kuna dalili zozote za usimamizi dhaifu wa mapato ya uchangiaji katika vituo vyetu. Hapa tumeona tuna taarifa ambayo Mganga mfawidhi ametupa taarifa pale na naomba tu niiweke vizuri kwa sababu dawa ya ugonjwa ni matibabu. Tumekwenda pale tunapoandikisha pale kwenye Got Homes, nimemuuliza mganga mfawidhi kwa siku kwa wastani mna wagonjwa wangapi? Ameniambia 300, wanaolipia 200. Kamuuliza swali la pili, kwa siku mnakusanya kiasi gani cha fedha za uchangiaji? Akaniambia wastani wa 300,000. Nikamuuliza swali la tatu, kwa wastani mgonjwa mmoja akija kujiandikisha pale analipia kiasi gani fedha kujiandikisha? Akaniambia shilingi 3,000. Bado hajaenda maabara, bado hajapata dawa. Sasa kama 200 kwa wastani kwa siku, ukizidisha mara shilingi 3,000 tayari unacheza na 600,000 ya kujiandikisha tu. Ya dawa imekwenda wapi? Ya maabara imekwenda wapi? Na kwa nini kituo hiki hapa mjini kipate 300,000 kwa siku na taarifa pale zinaonyesha tayari zinagongana? Lakini kituo hiki cha afya cha Kiwanja Mpaka kiko katikati ya jiji. Mara ya mwisho mimi nimepita hapa 2009. Kilikuwa kina uchakavu, lakini sasa kimechakaa zaidi ya mara mbili ya zamani. Na sisi watendaji managers tupo. Serikali hii inataka vituo bora. Watumishi wenzetu hawa ambao tunaongoza wafanye kazi kwenye mazingira bora. Kuingia chumba cha daktari kinavutia, daktari anakuwa happy. Kweli si kweli jamani? Huwezi kuingia kituo tu kimechakaa, dispensing haieleweki, ceiling board zina buibui, zina utando, kina fungus, kila kitu. Serikali inataka tuhakikishe tunasimamia vizuri mapato ya uchangiaji na sehemu ya mapato hayo kwa asilimia angalau 60 na kuendelea tununue dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Fedha inayobakia kama asilimia 40 ifanye kazi ya maintenance, ukarabati mdogo mdogo. Tumeshindwa kupaka rangi hata hiki kituo, mabati tu hayo. Fisha bodi hizo zimechakaa tangu za enzi za mkoloni. Kwa hiyo jambo hili kwa kweli sijafurahishwa nalo kwenye kituo hiki, na tumekubaliana kwa maelekezo. Mkurugenzi, muhakikishe mnaweka mkakati kwanza kuhakikisha mnaongeza mapato zaidi ya mara tatu ya mapato mnaokusanya sasa. Evidence zinaonyesha mnaweza kukusanya zaidi ya mara tatu.
Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.